Nimepita kuwaona wananchi wanaohudumiwa na watu wako ndani mle wanaendelea kupata matibabu, wengine wameshafanyiwa operation, wengine wanasubiri kufanyiwa operation usiku. Na humu ndani ukiingia wakikulaza, kwa sababu kuna vyumba au vitanda zaidi ya 300 kwa watu wanaoweza kulaza humu ndani. Ukilaza humu ndani, maana yake wanakupatia mavazi, wanakupatia na chakula. Hakuna kitu kinachoingia kutoka nje. Kwa kweli wananchi wanaendelea vizuri na ni furaha yangu kuona kwamba wanapata matibabu vizuri. Madaktari wa kwetu wa Kitanzania na madaktari wa Kichina wanaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yao vizuri. La pili, wameongeza kasi ya huduma. Jana ilikuwa ni siku ya kwanza, kwa leo kasi yake imeongezeka kwa kiwango kikubwa na tuna imani hata kesho itakuwa ni kubwa zaidi. Lakini jambo la tatu, nimepata taarifa ya kwamba kuna ndugu zetu ambao sio waaminifu. Zoezi hili tulishasema ni bure. Ni makosa kwa muuzaji wa namba na ni makosa kwa mnunuaji wa namba. Huwezi kununua namba ya ugonjwa. Na mimi nawaambia neno moja tu, ukinunua namba kwa mtu anayekuuzia ni sawa na kwamba umenunua ugonjwa wa mtu mwingine. Ukija kupimwa ukaonekana una ugonjwa mkubwa zaidi, jua ni kununua kwa ile namba. Sasa sio vyema kuendelea kununua namba wakati serikali yenu imetangaza matibabu ni bure. Kwa niendelee kuwasihi wananchi. Ni kweli idadi ni kubwa. Sema mara kwanza tutegemea watu 600 kwa siku, lakini kwa wingi wa wananchi waliokuja bado tunaendelea kupambana kuhakikisha wanapata matibabu. Hapa nilipo ni kwamba jeshi la wananchi tayari limeshaongeza timu ya madaktari Muhimbili, Mwananyamala, Amana, Temeke wameongeza timu, lakini tumewapata watu wengine kama kina Jembe Jembe wamekubali kujitolea kwa ajili kuhakikisha kwamba hakuna mwananchi anayekuja mahala hapa anakosa huduma. Kwa hiyo niwaombe tu tuendelee kufuata utaratibu. Usinunue namba na wala usije ukachukua laana kwa kuiba namba au kuichukua kama vile una mgonjwa kumbe unataka kwenda kuuza. Utafanikiwa, lakini utajikuwa umejinunulia ugonjwa wa miaka ijayo. Niendelee kuwasihi wananchi wao wavumilivu, utaratibu ule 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 kumsikiza daktari wetu mkuu wa mkoa, ili tuendelee kujipanga na tuhakikisha kwamba tunapata huduma kwa ajili ya afya zetu na taifa letu kwa ujumla.